Umepata nafasi na sababu hiyo Mungu amekupa neema kuwepo leo madhabahuni pake. Hebu mwambie jirani yako karibu ibadani. Mkaribisha jirani yako, mwambie karibu kwenye semina. Okay. Tunaendelea na fundisho letu ambalo tumekuwa nalo na kujifunza tangu siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya semina yetu, na leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya neno la uzima, na fundisho letu linahusiana na spiritual oppression, kuonewa kiroho. Kuonewa kiroho ndio somo ambalo tuko nalo, na katika somo hili tunajifunza na kuomba pamoja namna ya kutoka katika kila aina ya uonevu kiroho. Ni vizuri kujifunza sana watoto wa Mungu kwamba Mungu anapokupa nafasi ya kujifunza neno lake, Mungu analenga uweze kukua. Mungu analenga uweze kukua na kupiga hatua. Na nikakufundisha nikakwambia tafasiri ya neno kuonewa spiritually, tafasiri ya neno kuonewa kimwili. Kuonewa kimwili na kuonewa kiroho tafasiri zinafanana, ina maana ya kufanywa duni. Kuonewa tafasiri yake ni kufanywa kuwa duni kwa makusudi fulani fulani. Kuonewa tafasiri yake ni kufanywa kuwa duni kwa makusudi fulani fulani. Na ni vizuri kufahamu kwamba nilipokufundisha jana nikakwambia kuna mifano ya watu ambao wameonewa kwenye Biblia, wameonewa tena na tena. Na nikakupa mifano michache ya watu walionewa. Tukasoma kitabu cha Mathayo sura ya kitabu cha Marko ile sura ya 5, yule mtu kwenye pwani ya nchi ya Wagerasi alikuwa ameonewa sana na mapepo, ameonewa sana na roho chafu, ameonewa sana sijue cha kufanya wala sijue namna ya kuenenda, lakini hakuwa anafahamu kama ameonewa. Na nikakwambia kwamba unapokuwa unaonewa hautojua kama unaonewa, isipokuwa wewe utaona matatizo ya kiwanadamu. Na kitu kimojawapo ambacho kilimfanya Bwana Yesu aje ulimwenguni akafa msalabani ni kwa sababu ya uonevu wa Ibilisi. Hebu turudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 na mstari wa 38 na 39. Kuna jambo nataka nikufundishe kutokea pale kwa habari ya uonevu kiroho, kwa habari ya kuonewa kwa jinsi ya roho. Matendo ile sura ya 10, fika pale tafadhali. Matendo sura ya 10 na mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, tusome mpaka ule mstari wa 39. Biblia inasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema. Hebu sema kazi njema. Moja kati ya hizi kazi njema zilizotajwa hapa ni kuwaondoa watu katika kuonewa. Anaendelea pale kusema, akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Ukisoma mstari huu kwenye version ya Kiingereza, neno kuonewa inazungumza kwa habari ya oppression. Yani oppression katika tafasiri ya Kiswahili, kwenye kamusi ya Kiswahili neno oppression ukilileta kwenye kamusi ya Kiswahili lina maana kukandamizwa. Yani unapambana kuinuka, lakini kuna mtu anakukandamiza. Unapambana kuinuka kiuchumi, kuna mwingine anakushusha kiuchumi. Unainuka kimahusiano, unashushwa, unaonewa pasipo kutaka. Haleluya, watoto wa Mungu. Kwa hiyo unapoona maneno hayo sasa, ndiposa uweze kufahamu kwamba watu wanaonewa, na watu wanaonewa wakiwa wajui kama wanaonewa. Kwenye Biblia Bwana Yesu alipokuja akafa msalabani, Bwana Yesu alikuwa anajaribu kurekebisha sheria za Torati, anajaribu kurekebisha sheria za Agano la Kale. Unajua Agano la Kale linamkandamiza sana mwanamke. Kwa mfano, Agano la Kale linamkandamiza sana mwanamke. Ndio maana dini na imani ambazo bado wanakaa kwenye sheria za Agano la Kale, mwanamke hana nguvu. Agano la Kale mwanamke alikuwa hesabiki kama ni mtu. Ndio maana utaona maandiko yanasema hivi, na hao watu waliotoka Misri Walikuwa wapata wanaume 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke alikuwa haonekani kama ni kitu. Na ndio maana kwenye Biblia watu wanazaliwa na mwanaume tangu Agano la Kale. Utaona kwa mfano kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema wazi, hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Kutokea pale naanza kusema sasa, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa 12. Trend ya kuzaliwa inashuka, sijui Metusela akamzaa nani, Yese akamzaa Daudi, yanashuka hayo. Lakini unapoona kwenye uzao wa namna hiyo mwanamke haonekani, unaona nasema Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Lakini aliyekwenda leba kuzaa sio Ibrahimu, ni Sara. Aliyekwenda leba kuzaa sio Isaka, ni Rebeka. Kwa hiyo Agano la Kale alimuonyeshi mwanamke nafasi yake kwa sababu ya sheria za kiwanadamu ambazo walipewa wana wa Israeli ili ziwasaidie kuishi sawasawa na wakati ule. Ndiyo maana alipokuja Yesu, Yesu akasema sijaja kuitangua Torati, nimekuja kuirekebisha Torati. Ndiyo maana kwa mfano siku moja Mafarisayo wakamletea Bwana Yesu mwanamke aliyefumaniwa kwenye uzinzi. Sheria ya Agano la Kale linasema hivi, kama mwanamke na mwanaume wakifumwa kwenye uzinzi, mwanaume anaachwa pembeni aende zake, alafu mwanamke anapigwa mawe mpaka anakufa. Narudia tena, kati ya mambo ambayo yamekuwa yakiwaonea sana watu, ambayo Bwana Yesu amekuja kuyashughulikia, ni sanjari na sheria za zamani ambazo wanadamu walijiwekea ili kuishi kwazo. Nikakupa mfano kwamba unapokuwa zamani kwenye Agano la Kale, mwanamke na mwanaume akishikwa kwenye uzinzi, yani wamefumaniwa kwenye uzinzi, mwanaume anaambiwa inuka, vaa nguo zako, ondoka nyumbani kwenu. Alafu mwanamke aliyebaki anatolewa, anawekwa uwanjani kama pale, alafu anapigwa kwa mawe mpaka anakufa kwa kosa la kuzini na mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anaondoka akiwa huru, mwanamke anakufa. Ndiyo maana kwa mfano na kuonyesha tu vitu vichache ambavyo sababu kwa nini Bwana Yesu alikufa msalabani ili kuondoa uonevu. Haleluya. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 8. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 8 ni kuonyesha kitu fulani. John chapter 8 tuanzie mstari wa kwanza. Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia Takatifu inasema hivi. Okay, naomba tuanzie mstari wa pili. Twende mstari wa pili ili tuweke flow nzuri. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni na watu wote wakamwendea. Naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe unasemaje? Wanajaribu kumchimba Yesu, kuona Bwana Yesu kwenye sheria ya Musa, je, utaikashifu sheria ya Musa au utaiheshimu? Lakini sheria ya Musa ilijaa kanuni za kwenye ulimwengu wa kale, ilijaa kanuni za kuwapendeza Wayahudi. Unajua Wayahudi walikuwa na vichwa vigumu, walikuwa na maamuzi magumu, walikuwa ni watu watata. Kwa asili Myahudi ni mkorofi, ni mtata mno. Myahudi hata kama akija kukaa nyumbani kwako, akikaa nyumbani kwako wiki moja ikiisha, baada ya wiki ya pili atatawala ile nyumba kama yeye ndio baba wa nyumba. Ana asili fulani ya utawala. Kwenye mazingira hayo sasa, Musa akawa anawaambia vitu fulani fulani ambavyo vitawapendeza ili waende sawasawa na mioyo yao inavyotaka. Kwa hiyo hapo unaona unamletea Bwana Yesu huyu mwanamke kujaribu kumpima Bwana Yesu, je, utatukatalia? Kwa sababu wanajua Wayahudi wote wanamheshimu Musa. Kwa hiyo kama Bwana Yesu angesema Musa alikosea, maana yake Wayahudi wote wangemchukia Bwana Yesu. Wanajaribu kumtega Bwana Yesu kwa matukio. Lakini pia utakuja kuona mazingira fulani. Unaona hapa, angalia mstari wa 4. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe. Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Nawe wasemaje? Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii.
Bwana Yesu akasema, angalia mstari wa 6. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, aliinuka akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Aliposema hivyo hakuna mtu aliyenyosha mkono wake. Kwa nini? Kwa sababu wote walikuwa ni watenda dhambi, lakini kwa sababu ya unyanyasaji na uonevu wakawa wanawaonea wanawake. Ndio maana Mungu akastrategize, Mungu akachakata mchakato kwamba mwanadamu atakayekuja kuwakomboa wanadamu azaliwe pasipo nguvu za kiume. Lengo ni nini? Lengo ni kuipolomosha ile mamlaka ya kiume inayojiona kwamba ndio kila kitu, ili Mwokozi azaliwe bila nguvu za kiume za kiwanadamu, ili mwanadamu wa kiume na mwanadamu wa kike wote wawe sawasawa. Haleluya! Na ndio maana kwa mfano hata kwenye masuala ya mahusiano, masuala ya ndoa, Wayahudi walikuwa wanawaonea sana wanawake. Ilikuwa ni mwanamke akikosea anaweza kupewa talaka, na akipewa talaka ndio kwa heri, hakuna kuolewa, imetoka. Sasa ikafika wakati wakamuuliza Bwana Yesu, Bwana Yesu, hivi kwani Musa alituambia tuwape talaka wanawake wetu, na wewe unasemaje? Kwa nini alisema vile? Kwa sababu wanawake walikuwa wanaishi maisha ya kunyanyasika, maisha ya kuonewa, kwamba mwanamke haonekani kama ni kitu. Yaani inafika wakati mwanamke ukimkosea tu mumeo, kulikuwa na ruhusa, mpe talaka. Yaani mtu anakwenda kwa Musa, anamwambia Musa, mke wangu ni mkorofi sana, mimi simtaki kuanzia leo. Musa anamwambia sawa, kampe talaka. Anakwenda anampa talaka, mwanamke anapuyanga na kuwa mwanamke aliyetalikiwa, anahangaika zake, haolewi, anadhalilika, anaonekana si kitu. Wanaoa mwingine tena. Kwa hiyo mwanaume akitoa talaka anaoa, mwanamke akitoa talaka hakuna kuolewa. Ndio maana hata alivyokuja Yesu anasema hakuna kuachana. Mungu anachukia kuachana. Mpaka ikafika wakati, angalia andiko hili uone mambo haya. Angalia andiko hili uone maneno haya. Uone maneno haya. Uone maneno haya ambayo Bwana Yesu alisema kile kitabu cha Mathayo sura ya 19. Mathayo sura ya 19 na ule mstari wa 5, nianzie mstari wa 5. Bwana Yesu anafundisha hapa neno, nitasoma mpaka mstari wa 8. Biblia inasema hivi, Mathayo 19 mstari wa 5. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Yesu anafundisha hapo mambo ya ndoa. Bwana Yesu yuko kwenye lecture ya darasa la ndoa, anawafundisha Wayahudi. Anawaambia jamani, mwanaume ataondoka kwa babaye, atamwacha baba yake, ataambatana na mumewe na mkewe, watakuwa kitu kimoja. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sasa mstari wa 7, angalia. Wakamwambia, jinsi gani Musa alivyoamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Anawajibu hapa, anawaambia sikilizeni, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ndiyo maana Musa aliwapa uhalali wa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Tangu mwanzo ipi? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, maandiko yanasema wazi, Mungu akamuumba mwanamke akamuumba na mwanaume, lakini pia anasema atakuwa mke wake. Akatoa ubavu kwa Adamu akamtengeneza mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni sehemu ya mwanaume, hawatakiwi kuachana. Once unapooa na kuolewa, huyo ulionaye ndio imetoka. Haya mambo mengine duniani tunayaongea tu ili kutiana moyo. Ndoa ikikushinda usisubiri mpaka ufe, ondoka zako, cha nini kujifia? Ni kweli mambo yakiwa magumu, na ndio maana kwenye masuala haya niongee kidogo. Sijajua kwa nini naongea ile eneo, huenda Mungu anamponya mtu. Haleluya. Kwenye masuala haya ya marito na mahusiano kuna maonevu makubwa sana yako hapa. Kuna wakina mama ambao ndani ya familia zao wanaonewa sana kwenye ndoa zao. Kuna wakina baba pia ndani ya ndoa zao Wanaonewa sana na wake zao, sio tu mwanamke kwa mwanaume, hata mwanaume kwa mwanamke. Kuna wakina mama wanaonewa na waume zao na kuna wakina baba wanaonewa na wake zao. Yaani mwanamke anaweza kukuongoza vibaya, na sana sana akiwa na roho ya Yezebeli ndani yake. Mwanamke yoyote ili aweze kumtawala mwanaume lazima awe na spirit of Jezebel ndani yake. Sio somo langu kuongea roho hiyo, lakini ni kitu ambacho kinatawala sana makanisani. Wanawake wengi makanisani wana sauti kuliko waume zao, kwa sababu wanaume hawataki maneno. Anasema sawa, haya bwana, haya bwana, lakini Yezebeli yuko mle ndani. Ukifanya mchezo litakuwa anguko lako mwanamke, na ndoa yako itadondoka. Kama uko hapa, amka, uwe macho na Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Kwa hiyo tangu zamani walikuwa watu wanapewa talaka, wanaachwa kwa sababu mwanamke anaonekana ni chombo dhaifu, afai. Ndio maana mpaka leo kuna baadhi ya imani ambazo mwanaume na mwanamke hawakai pamoja. Kwa mfano ndugu zetu, huwezi kuwaweka wanaume ndugu zetu, hata kama ukiwa na tafrija hapa, wanaume ndio wanakaa hapa ndani, wanawake watawekwa huko uchochoroni karibu na vyoo kule. Yaani marufuku kuwa pamoja. Kwa nini? Bado wanaishika misingi ya zamani. Alipokuja Yesu, Yesu anaitwa mpatanishi. Alipokuja Yesu, pazia la hekalu likapasuka pale hekaluni. Lilipopasuka hekaluni, manake hakuna cha mwanaume na mwanamke, wote ni sawa mbele za Bwana. Haleluya. Ndio maana mwanamke unaweza ukaishika Biblia ukajifunza neno la Mungu ukawa mhubiri mkubwa kuliko hata mwanaume. Kwa nini? Kuna usawa wa kiroho, kuna usawa wa kimwili. Haleluya. Wanakosea tu wanawake kutengeneza vile vyama. Kuna vile vyama vya feminism kwamba wanawake na wanawake wanafikiri adui yao mkubwa ni mwanaume, kitu ambacho sio. Ndio maana baadhi ya wanawake hawatofanikiwa kwa sababu wameshindwa kumtambua adui yao ni nani. Unashangaa wanawake wana vyama vingi vya ukombozi. Kuna mwanamke na mtoto, mwanamke na uzao, mwanamke na manyanyaso, mwanamke kinyume cha mwanaume. Hivyo vyama vyote vinamjenga mwanamke kuwa sugu na kuwa jasiri wa kumvimbia mumewe. Unapomvimbia mumeo, automatically kuna baraka unaziondoa, kwa sababu kwa asili mwanaume ni kichwa ndani ya nyumba. Mwanamke akiwa kichwa ndani ya nyumba, hiyo nyumba inadondoka. Just matter of time. Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Na inawezekana Mungu amenishika hapa sana kwa sababu nawaona wote hapa ni wanawake wengi na wachache tu ni wanaume wenzangu. Haleluya. Inawezekana Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo kwenye mazingira haya kuzungumza swala la kuonewa, watu wanaonewa kwa namna ya kimwili, watu wanaonewa kwa namna ya kiroho. Hebu sema katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kila uonevu ulionipata na ukataa kwa jina la Yesu, na ukataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninaukataa kila uonevu, kila uonevu niliyoupitia na ninaoupitia na ukataa. Kitabu kile cha Mathayo mtakatifu, Mathayo ile sura ya 8. Mathayo sura ya 8 na mstari wa 28. Mathayo sura ya 8 mstari wa 28. Mathayo sura ya 8 na mstari wa 28. Sura ya 8 mstari wa 28. Nitasoma mpaka mstari wa 32 pale. Biblia Takatifu inasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita ile njia. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi walikuwapo watu mbali nao, kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Stori hii nataka nikuonyeshe kwa habari ya watu waliokuwa wanaonewa. Mathayo anazungumza kama watu wawili, lakini kwenye Marko sura ya 5 anazungumza mtu mmoja kwenye pwani ya nchi ya Wagerasi. Kwa hiyo Bwana Yesu amefika kwenye pwani ya nchi ya Wagerasi, anakuta mtu mwenye tatizo, ameonewa na mapepo, amekuwa kichaa, amekuwa chizi, amekwenda makaburini, anapiga kelele usiku na mchana, anajikatakata kwa mawe. Lakini sio kwamba alipenda kuwa vile, sio, ni kwa sababu ya kuonewa. Kumbuka, ukionewa kiroho hakuna kitu utafanya.
Utalazimika kufanya sawasawa na anayekuonea anataka ufanyeje. Ndiyo maana kwa mfano kuna watu wanayafanya mambo ambayo hata wenyewe hawapendi kuyafanya, lakini wanayafanya. Sio kwamba wanapenda, hawapendi, ila wanafanya kwa sababu ya anayekuonea, master wake anayemwonea anamlazimisha ayafanye. Kwenye mazingira hayo utaona kesi nyingi za watu. Pia angalia kitabu cha Marko Mtakatifu. Angalia Marko tena Mtakatifu. Kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu ile sura ya 8. Luka Mtakatifu sura ya 8. Tuanzie mstari, Luka Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Luka Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Sikilize hapa vizuri. Bwana Yesu anaendelea kufundisha katika mijiji na vijiji. Alafu baadaye wanakuja wanawake wengi sana, ambao wanawake hao walikuwa wanaonewa na mapepo wachafu. Wengine walikuwa na magonjwa wakaponywa, wengine walikuwa na matatizo wakaponywa. Bwana Yesu anawafungua wale wanawake. Wanawake wale walipofunguliwa wakaanza kumhudumia Bwana Yesu kwa mali zao. Kati ya jambo ambalo watu wa Mungu hawajafahamu, kila huduma unayoiona duniani leo, wanaoibeba huduma ile ni wanawake. Narudia tena, kwenye Biblia na hata isivyokuwa kwenye Biblia, kila huduma, kila ministry ya mtu wa Mungu aliyeinuka, ukichunguza msingi wa chini ni wanawake wametulia pale, wanaibeba ile huduma. Hata ukiangalia kwa mfano mwalimu wa Neno la Uzima Tanzania hapa, ukiangalia mwalimu Christopher, angalia vizuri, kwenye kila mkoa ana kundi la wakina mama ambao ni waombolezaji, waombaji. Angalia hata waombaji wake wengi ni wakina mama. Kila aliyefanikiwa mtu wa Mungu, chunguza, wakina mama ni wengi. Kila kanisa lililofanikiwa wakina mama ni wengi, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amedeposit moyo wa injili ndani ya wanawake. Mwanamke ana misuli ya kuibeba injili. Kuna sifa kadha wa kadha kwa nini mwanamke kwenye Biblia kwa mfano. Na ndio maana kuna uadui mkubwa sana kati ya shetani na mwanamke, kwa sababu mwanamke ni hatari kuliko mwanaume. Kwa mambo ya kiroho mwanamke yuko imara sana kuliko mwanaume. Mambo ya kiroho mwanamke ana nguvu kuliko mwanaume. Nitoe mfano. Hapa ibadani tukimpa mtu wa Mungu microphone, alafu tukampa mwanamke mmoja microphone, tukawaruhusu wote waombe, tuone nani atakayemaliza haraka, na uhakika huyo atamaliza haraka kama mwanamke kataendelea. Na ndio maana Biblia haijasema wako wapi wanaume waombolezaji, sio wanawake, kwa sababu ndani ya mwanamke Mungu ameifunga injini ya maombi. Mwanamke akiingia kuomba, Baba katika jina la Yesu nakuja mbele zako, namleta mtoto, anaanza kuombea kwanza, anaanza kumwombea askofu. Askofu anashamwombea askofu, anakuja sijui wakuu wa majimbo, anakuja sijui, anaomba mpaka afike kwa wachungaji viongozi, anakuja wachungaji wasaidizi, anakuja mpaka parishweka, anaomba mpaka msharika mmoja mmoja. Ukimpa maiki mwanaume ataomba, atamaliza haraka. Utamsikia tu maneno amemuisha, utasikia tu oh, asante Yesu, asante Yesu, oh, asante Yesu, yameisha. Kwa nini? Kwa sababu injili ndani haipo. Na ndio maana kwenye Biblia, imagine kwenye Biblia, nikupe ushahidi wa kibiblia kwa nafasi ya mwanamke. Ndio maana duniani leo kati ya mwanamke na mwanaume anayeonewa sana ni mwanamke. Mwinjilisti wa kwanza kwenye Biblia ni mwanamke. Wa kwanza kwenye Biblia. Mnakumbuka pale kisimani Bwana Yesu amefuata maji, akakutana na mwanamke Msamaria. Mwanamke akamwambia, Bwana Yesu akamwambia, naomba maji ninywe. Akamwambia, utapataje maji wakati huna tatekeo? Akamwambia, kama ungenijua ningekupa maji nilionayo. Mwanamke baadaye akaondoka mjini kwenda kuambia watu, njoeni mumuone mtu ambaye ameniambia habari zangu zote, inawezekana huyu ndio Kristo. Watu wakaja wote mpaka kisimani, Yesu akaanza kuwafundisha. Mwinjilisti wa kwanza kwenye Biblia ni mwanamke. Kupe mfano mwingine tena.
Wa mwisho kuondoka msalabani wakati Yesu amesulubiwa amekufa ni mwanamke. Wakati Yesu yuko msalabani, wakina Petro wote wamecheki, njembe imeshawambwa msalabani. Petro akasema isha isha hiyo, wakaondoka zao. Akabaki pale mwanamama tu. Yesu akamwambia, mama, tazama mwanao. Sio baba, mama, tazama mwanao. Ndio maana watoto wote ni wa mama, hakunaga mtoto wa baba. Hayupo. Hayupo. Hata Biblia inasema hivi, mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamae, sio baba. Na ndio maana mama, tazama mwanao, sio baba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amedeposit kitu kizito ndani ya mama. Kwa hiyo ukiangalia Yesu amebaki msalabani, aliyebaki ni mwanamke. Jambo lingine, walioibeba huduma ya Yesu wala sio akina Petro, walikuwa wana hela, wala sio akina Tomaso. Kwanza ukiimagine Tomaso ndio hatari. Nilipokuwa najifunza wanafunzi wa Yesu, nikaanza kumsoma mmoja mmoja. Nimewastadi wanafunzi wa Bwana Yesu mmoja mmoja, nikamchukua Petro, nikamsoma Petro tabia zake, nikachoka sana. Yakobo nikachoka sana. Yohana nikachoka sana. Nilipokuja kwa Tomaso ndio kabisa. Nikwambie jambo, unapoitwa we mtakatifu wa Bwana, haimaanishi kwamba Petro anayeitwa mtakatifu wa Bwana eti amekuzidi sana mbali. No, ni kwa sababu ya neema ya Kristo inampa nafasi yeye, kwa sababu alitembea na Bwana Yesu. Lakini kwa neema ya Kristo na wewe unaitwa mtakatifu wa Bwana. Haleluya! Hebu sema, mimi ni mtakatifu wa Bwana. Aliyeitwa mtakatifu haimaanishi kwamba hakutenda dhambi. Ukiwachambua wanafunzi wa Yesu utachoka. Mwanafunzi ambaye Yesu ameomba masaa mawili kumpata Petro, ameomba masaa mangapi kumpata fulani, tabia zake ni hatari. Petro alikuwa ni beach boy, ni mtu wa baharini, mvuvi. Alikuwa anaishi Kapernaumu pale, nimewahi kufika pale eneo. Kwenye mji ambao Petro alikuwa hana nyumba. Petro alikuwa anakaa kwa mkwe wake. Yaani Petro alikuwa ni mzurulaji, ni beach boy, anashinda kwenye ziwa Genesareti, bahari ya Galilaya. Petro alikuwa hana makazi. Yaani mke wake anaishi kwao. Kwa hiyo kwa mke wake, yani kwa mkwewe ndio mke wake yupo. Kwa hiyo hana nyumba. Kwa hiyo Petro wakati mwingine alikuwa kujibanza kula, anakwenda kula kwa wakwe. Ndio maana Petro na Bwana Yesu alikuwa hivyo anatembea, kwa sababu Bwana Yesu naye hakuwa na kwa kukaa, kwao ni Nazareti. Akasafiri mpaka huku Galilaya. Amekuja Galilaya, Bwana Yesu hana pa kukaa, akawa anazurura. Ndio maana maandiko yanasema mwana wa Adamu hana hata kiota, hana mahala pa kuegesha kichwa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alikuwa hana makazi. Hata mkikaa hapa mnapiga story, unafika usiku kila mtu kwao, yeye yupo tu, hana pa kwenda. Mara nyingi walikuwa wanakwenda kujibanza na Petro. Kwa hiyo kama kuna siku ambazo wamepata nafasi ya kulala na Petro, wanakwenda kulala kwa mkwe wake Petro. Bwana Yesu na Petro alikuwa hivi. Haleluya. Na nyumba ipo mpaka leo imetunzwa, mazingira yale yapo. Kapernaumu, mji wa Kapernaumu unaitwa mji wa Kristo, ndio alikokuwa anazurura pale na kufanya miujiza. Uko karibu na ziwa kabisa, karibu na bahari ya Galilaya kabisa. Kwenye mazingira hayo sasa Petro aliweza kumkana. Ukimcheki Tomaso, Tomaso alikuwa hana imani hata ya nini. Yesu aliwahi kuambia hivyo wanafunzi wake, jamani, nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Tomaso likasikia, lakini Yesu amekufa, Tomaso amefufuka, Tomaso hajaamini. Akaingia kwenye chumba akamwambia wenzake, Tomaso, ulipokuwa mjini unazurura, Bwana Yesu katutokea amefufuka kweli. Tomaso likamwambia, siwaamini mpaka na mimi nimuone, nione kwenye vidole vyake, na mimi nichukue kidole changu niingize kwenye vidole vyake alikopigiliwa msumari, nione shimo la msumari lilivyo. Anataka amtoneshe Yesu. Yaani hana imani hata ya nini. Wewe hapo hujawahi kumsikia Yesu kwa masikio yako. Unamsikia Yesu kupitia neno la uzima na bado unamwamini. Kuna mtu alitembea naye bado ana imani haba. Sasa wewe na Tomaso nani mwenye imani? Haleluya. Ndio maana nakwambia wakati wote jipige kifua, wewe ni mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tangu zamani watu walikuwa wakionewa na sheria kadha wa kadha, wakionewa mwilini, wakionewa rohoni. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usimame. Naomba usimame. Wimbo huu tunapojiandaa kutamka maneno mbele za Bwana. Kumbuka nimekukumbusha jana kwamba kesho siku ya Jumatano ni Jumatano ya kifamilia. Ni Jumatano ambayo nakusudia kabisa kujifunza kwa habari ya uonevu katika familia. Tutajifunza kwa habari ya namna familia zinavyoweza kuonewa, familia zinatengenezewa alama za mipaka, familia zina mazuio, familia haziruhusiwi vitu fulani fulani.
Kwa tutajifunza siku ya kesho kifamilia na tutaweza kuomba kama familia ya pamoja. Ukiweza kuja na watoto wako, kuja na ndugu yako, kuja na shangazi yako siku ya kesho, well and good, nikukaribishe sana kwa sababu ni siku ya kifamilia. Haleluya. Mwambie mwenzako ni Jumatano ya kifamilia. Karibu praise team kwa ajili ya uimbaji tunapojiandaa kumwomba Mungu. Karibu kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Karibu team Jesus. Karibuni waimbaji.
Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema, nitasema ndio, nitasema, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio. I will say
Yes, Lord.
yes, Lord.
Yes, Lord.
I will say yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I will say
Yes, Lord.
yes, Lord. Nitasema, nitasema ndio. Nitasema, nitasema ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Oh,
Nitasema ndio,
oh, nitasema ndio.
nitasema ndio,
Nitasema ndio.
nitasema ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema
Yes. Yes, Lord.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa kuonewa, nakataa kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema zako na fadhili ambazo umetupa watoto wako. Imeandikwa kitabu cha Isaya sura ya 54 na ule mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Baba, ututenge mbali na kuonewa, ututenge mbali na kuonewa, ututenge mbali na kuonewa, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.